Wakati ukiendelea kusikiliza taarifa za soka ambazo zinajiri ndani ya mipaka ya Tanzania kupitia chaneli yako hii pendwa, hapa ndipo mahali sahihi ambapo unaweza ukajipatia taarifa za soka ambazo zinajiri ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Cha muhimu, hakikisha unabonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe. Maneno haya yako chini ya hii video yako, bonyeza maneno hayo, itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja, unaunganishwa kuwa mwanahabari mkubwa sana katika channel hii. Lakini pia bila kusahau, ukibonyeza kengele unapokea notification mpya ambayo inajiri katika channel hii. Bila kusahau, twende moja kwa moja tuangazie taarifa za soka ambazo zinasumbua katika mitandao ya kijamii ambazo zinahusisha vilabu vikubwa viwili hapa nchini Tanzania, klabu ya Yanga lakini pia klabu ya Simba. Vinakutanisha wasemaji wakubwa wawili, ambapo klabu ya Simba ikiwa na msemaji wao mkubwa afisa habari Ahamed Ally, lakini klabu ya Da Young Africans ikiwa na msemaji wao mkubwa Alikamwe. Ni afisa habari ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Da Young Africans na kuhakikisha kuwa Yanga inasonga mbele. Msemaji huyu amekuwa na mchango mkubwa. Ukiangalia katika msimu uliopita mpaka msimu huu, Yanga imeweza kuwa bingwa mbele ya Simba Sports Club, lakini kubeba makombe mbalimbali, na hivi sasa bado Yanga ipo katika mchakato ambao inafanya usajili kuhakikisha wachezaji wote ambao wanaingia katika klabu ya Yanga wakiwa na uwezo mkubwa. Lakini bila kusahau afisa habari wa klabu ya Simba Ahamed Aly, naye pia amekuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Simba. Ukiangalia Simba imepitia magumu mengi sana katika msimu uliopita, lakini yeye amekuwa akisimama kifua mbele na kuwapa mashabiki moyo au tumaini la kuweza kuishabikia klabu hii ya Simba. Wasikate tamaa ili kuweza kusonga mbele na kuweza kuwa mabingwa katika msimu ujao. Nao na yenyewe imesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Lakini pia ukiachana na hayo, wasemaji hawa wawili, afisa habari Alikamwe lakini pia afisa habari wa Simba Ahamed Aly, ukiwatazama kwa haraka haraka unaweza ukasema ni wasemaji ambao hawapatani kabisa kutokana na kazi wanayoifanya. Ukizungumzia vijembe ambavyo wamekuwa wakitupiana katika usemaji wao katika vilabu hivi vikubwa viwili vya Simba na Yanga, lakini hawa ni wasemaji ambao wana upendo mkubwa sana pale wanapokutana wao, ukiachilia nje wakiwa kazini katika usemaji wa vilabu hivi vikubwa viwili kati ya Simba na Yanga, lakini wamekuwa na upendo mkubwa wakitembeleana maofisini, lakini pia wakiwa wanajuliana hali kama ilivyo kawaida. Ni wana upendo mkubwa sana. Lakini hii leo imeonekana afisa habari Alikamwe akitembelea katika ofisi ya Ahamed Aly, msemaji mkubwa wa klabu ya Simba. Lakini taharuki iliyotokea ni kwamba imefanyika kama surprise, ambapo yeye afisa habari wa Da Young Africans Alikamwe amekuja katika ofisi ya Ahamed Aly kuweza kumjulia hali kama ni mwenzake ambaye wanafanya kazi katika vilabu hivi vikubwa viwili katika nafasi ya uafisa habari. Kwa hivi ni wasemaji ambao wana mchango mkubwa sana katika vilabu vikubwa vya hapa nchini Tanzania, tukizungumzia Simba na Yanga. Alikamwe amekuwa akizungumza maneno ambayo kiukweli kama